Ningetaka kuwasalimu tena katika jina la Yesu. Haleluya. Happy New Year. Nimefurahi kuona mwaka mpya, maana ni neema, si kawaida. Maana ni wengi walitamani kuona mwaka huu lakini hawakuweza. Kwa hivyo Mungu amekujalia kwa neema yake kufika mwaka huu. Kwa hivyo ni vyema kumshukuru kwa sababu ametenda maajabu. It is a miracle to see one another. Ni muujiza wa Bwana. Jina langu ni Paul Mwangi Wahome, kama kuna mgeni. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Pokeeni salamu za familia yangu na tunawapenda na Mungu aendelee kuwalinda mwaka huu mpya, kwa sababu tuko hapa kwa sababu kuna kibali na kuna neema ya kutosha mwaka huu. Therefore may God bless us as we serve together and may his will be done. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunajikabidhi kwako ili Baba utubariki kupitia hili neno. Ombi la imani katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba nakushukuru. Ningetaka tutafakari juu ya masomo yenye tumepewa na kichwa ama the title is New Year, New Opportunity. New Year, New Opportunity. Mwaka mpya na nafasi mpya. Bwana asifiwe sana. Mwaka mpya, nafasi mpya. Kuna jamaa moja alikuwa anatengeneza bao hizi tunatumia hata siku ya leo, tunatumia hizi bulbs kwa sababu tunahitaji mwanga. Kuna zile tunaweka katika nyumba zetu zinakaa kama hii microphone, si mnajua tunaweka, alafu unaweka on, unaona inaangaza. Huyu jamaa alikuwa anatengeneza, ni mwanzoni wa kutengeneza bulbs, lakini akisafirisha zilikuwa zina break down, zinaharibika. Kwa hivyo alikuwa anatupa kwa dustbin. Ilikuwa ni hasara kubwa sana, maana every time anatembea nazo kwa gari, they break down, zinavunjika, sasa anatupa kwa dustbin. Lakini usiku moja watchman ama ile security guard akaona katika hiyo dustbin, katika hapo zinatupwa, kuna angaza, kuna writing. Kwa hivyo akatembea polepole, akaona ni nini inafanyika, akachukua hiyo bulb ambayo ni broken, maana zilikuwa nyingi, akapekea mdosi, akamwambia, "They are shining but broken." Bwana asifiwe sana. Zinaangaza lakini zimevunjika. Bwana asifiwe sana. Shining but broken, ama broken but shining. Bwana asifiwe sana. It was a great lesson for the boss. Akasema kwamba kumbe hata bulb ikivunjika inaweza angaza, maana ile filament they short-changed ama they had what we call, they contacted one another and they were able to bring that writing. So they were broken but shining. I want to assure us that we could be broken from many issues in the past, lakini tutaendelea kushine for the glory of God. Amen. Ambia jirani, broken but shining. Na kuna mambo labda tumepitia, tumekuwa broken, tumekuwa heartbroken. Labda ni mambo ya kiroho, we have been spiritually hurt. Labda ni mambo ya kimwili, we have been broken physically through health issues, through medical issues. Could be we have been broken emotionally, somebody hurt your feelings, akaongea mabaya, kachafua moyo wako, kanena mambo ambayo haistahili kutendwa ama kufanywa. So you are emotionally hurt and maybe you are bleeding, unatoa damu. I want to assure you that you can shine even in that condition. Praise be to God. Labda kuna mtu alichukua pesa yako hajarudisha. Therefore financially you are hurt, financially you are broken, financially you are down. But I want to assure you, you can shine even in that condition. Broken but shining. How many have been broken? Okay, don't raise your hand. Usiseme ni mimi nimekuwa broken, wala family members wanasema, wanazungumza ni mimi ni broke your heart, ni mimi nilivunja moyo wako. But I know the previous years, tangu tuzaliwe kuna mambo mengi imetendeka, and our hearts, our emotions, our feelings and our hopes, even our dreams have been shattered.
But we can still shine even in that condition of brokenness. Broken but shining. Therefore, a new year, new opportunity. New year, new opportunity. You can shine even when you are broken. Praise be to God. This is a man of God, David. We know him as a man after God's own heart. Lakini huyu jamaa alikuwa amepewa baraka nyingi ama talanta nyingi. Alikuwa na baraka nyingi. Alikuwa kiongozi katika vita, alikuwa mwimbaji, alikuwa mchungaji mwema, alikuwa president. Na wakati mmoja tunajua vile alianguka. He fell down in a very very unfortunate way. Lakini akapata aibu and he was humiliated because he was disappointed by his own failures, spiritual failures, and in fact he took a break from leadership. Maana alikuwa ametenda dhambi, alikuwa amefanya uzinzi. He had committed adultery, he had plotted to kill somebody, na alikuwa ameua, amedanganya. So he took a break after being broken. It was half time for him. Can you say half time? Labda kuna mahali umefika umeona kwamba umekuwa half time. Kama Daudi alitake a break after being broken down, after breaking his own heart and ministry and service, he had to take a break. Hata katika mchezo wa soka, si kuna half time? Half time means there's still more opportunity. Amen? More grace for the second half. Kwa hivyo, it is not the end. Your agony is not the end of your story. Can we whisper to somebody? Your agony is not the end of your story. There is future after agony. Kuna neema ya kumalizia vizuri. Praise be to God. So David took a break after all that he had done against the will of God. But when he was away, I like this. When he was away, wakati alikuwa mbali, ametake a break, and in fact he was suffering from shame, agony, pain, and he repented. There was a lot of shame in the palace. You can be in palace, but you are suffering a lot of shame. Tuko pamoja? He was in palace, state house, Ikulu, but he was suffering from shame, from disappointments, from personal failures. You can be in palace, but you are being ashamed. Ama you are suffering from shame. But it is good to know that is not the end of the story. Amen? A new year means a new beginning, a new dispensation, a new journey, new grace for the new year. So after the break, he bounced back. And I want to assure you, when he was away, the battle was still being fought. Wakati alikuwa mbali, vita ilikuwa inaendelea. Hello? Sema kuna Joab. Joab the commander alikuwa anaendesha vita. Praise be to God. Najua kazi ya Bwana haiwezi kusimama maana uko break, uko half time. Wakati hata mchungaji akienda half time, wakati tunapewa leave, annual leave, si kuna mchungaji anasimamia? Eh? Kama mwaka huu tunaulizwa nani ataenda leave January, February mpaka December. Say indicate a month of leave, annual leave, so that we may assign somebody in the parish. Hii kazi iendelee. So when he was on half time, Joab ama Joab jemedari alikuwa anaendesha vita. Kwa hivyo there was no fighting when he was away. Praise be to God. We have read from our call to worship, Psalm 33 verse 11. Inasema kwamba the plans of God must come to fruition. Yaani mipango ya Bwana lazima itimie. Hata kama tuko half time, tuko break, tuko commercial break, the plans of God must prevail. Psalm 33 verse 11. Psalm 33 verse 11. Inasema ya kwamba the counsel of the Lord stands forever, the plans of his heart to all generations. Yaani shauri la Bwana linasimama, litasimama milele. Makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Praise be to God. The counsel of the Lord, even when you take a break, the counsel of the Lord will stand. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usigomee Bwana, ukagomere Ngai. Mwende ukagomere Ngai. Maana hata ukiwa half time, kazi inaendelea. May God help us even as the new year begins, so that we may not be like David, who took a break, yet the battle was raging. Vita vilikuwa vinaendelea. But Joab gave him a chance. Akamwambia, Daudi, you are the leader. You are the president, commander in chief.
Of the armed forces. You are His Excellency, the President. How can we be winning? But you are away. You are the president. You need to be at the forefront. Daudi kuja. I don't want to take the crown. Unajua vita vikipiganwa kuna crown. Kuna ile taji. Sasa Joab akasema siwezi kuchukua the crown of the president. But you are still alive. Kama umekufa ningechukua taji yako, lakini sasa uko hai. Come back to the battlefield. Amen. Sio pia jirani, come back to the battlefield. Rudi katika vita, maana ni vita vya Bwana. Kuja tuendelee na kazi ya Bwana. So Joab decided not to take the crown, not to take the glory of somebody else, not to take the possession of somebody else. He said, come back. The crown belongs to you. The trophy belongs to you. You are the president. You need to be in charge. Come, occupy the crown. Nimepigana vita kule Rama. I'm almost done with Rama. Hiyo city, kuna city ilikuwa inaitwa Rama. Sema Raba. Raba. Yes. I'm almost done with Raba city. It is falling down. But I don't want to take the glory. You are the president. Come and occupy. And you take the crown. So, Daudi akarudi. Bwana asifiwe sana. He came back despite his former feelings. So, the king returned to duty. He came back. After a lot of failures, he bounced back. He returned to the battlefield. He was given another chance by the commander, Joab. God is giving us another chance. That's why we are here in the new year. Si neema ya Bwana imetosha. Tumevuka mwaka. Si anasema turudi kazini. Bwana asifiwe sana. Si Mungu ameona ni vema uwe hai. Kuna wengi walituacha wakati wa Christmas due to accidents, nyumba zikaanguka, sijui mambo ikatendeka, yet we have been given another chance. So we see David coming back for reorientation. He was being given a chance to be reoriented. Yaani alikuwa anakuja kurudishwa kazini. Haikuwa rahisi, but he was reoriented. Akaambiwa yeye ni president, unafaa kufanya hivi, lead the army. That in fact he was told three things he was told. David, get up. You are the president. We cannot be fighting, winning, getting the crown, yet you are alive. Get up from your sleep. Get up from your spiritual slumber. Get up from your incompetencies. Get up and take your position. Can you say get up? Yeah, we are telling ourselves, get up. Get up. Amen. Number two, he was told, gather up. Gather up the army. Gather the people together. Gather. Invite the army. Gather them together. Bring them together. Gather up the army. Because the battle is not over until it is over. So he was told, get up. Namba tatu aliambiwa, get going. Amen. Get, move. Don't stay there. Move to the battlefield and occupy the city. And he was able to do that because the crown belonged to him. Ambia jirani, taji ni yako. Usikubali ipotee. Usikubali shetani aibe. Usikubali adui zako wachukue crown yako. The crown is for you. Praise be to God. And this is what happens. When David came back, he was given the opportunity to lead the army, na wakafanya vile walifanya, and he was able to win the battle. And he was given the crown. The crown was not easy. Hebu nikwambie hivi. Anointing ya Bwana, it is not to be taken lightly. The crown weighed 75 pounds. That is 35 kilograms of crown. 75 kg on your head. Kuna watu wanabeba mizigo kwa kichwa, kama ni maji, kama ni mahindi, kama ni wakitoka soko wanabeba kwa kichwa. Imagine 35 kg on your head. I mean, the anointing comes with weights. It comes with responsibility. Na maana Mungu amekuita, amekuweka huru. You have been set free to serve him in this year. Please bear the weight of the crown. It is the anointing comes with responsibility. The crown comes with weight. 35 kg on your head. It is not a mean burden, but let us embrace it. Praise be to God. So he was given that crown kwa sababu Mungu alikuwa ameamua Taji ni yake for the glory of God. Praise be to God. So he came back as a reconditioned general. Reconditioned. You see, when God created you, God formed you. God forms. God formed you. Satan deforms us. Satan comes to deform us. But Christ transforms us to new creation. We are transformed so that we may serve God. So David is coming back as unconditioned. Yaani mtu amefanyiwa ukarabati. Alikuwa ameanguka, sasa anafanya panel beating. Praise be to God. God is an expert in that. He is able to transform us, to remold us, to rebuild us, to shape us into his image and likeness. Bwana asifiwe sana. Therefore, do not dismiss anybody. Useme huyu hawezi, huyu haiwezekani, huyu amepotea, huyu ni athire, huyu ni gute. Hello? Hatirĩ mũndũ gũte mbere ya Ngai. Ukĩmwĩre na Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gũte. Mbere ya Ngai gũtirĩ mũndũ ate wone gũte, wone hathara imeenda. Hapana. Kwa Mungu hakuna imeenda. Mwathani arogocwo. Daudi okire recondition. Alikuwa amefail lakini akafanyiwa ukarabati. So we can serve God even as reconditioned generals. Amen. Reconditioned members. Reconditioned army of the Lord. Reconditioned ministers. Reconditioned elders. Reconditioned deacons. Reconditioned group leaders. Hello? We are being reconditioned by the grace of God for service is for us. Praise be to God. You see, when you mess, God brings his mercy upon your life. God offers mercy after we mess. God offers his mercy after we mess. David had messed with somebody's wife. He had messed with his faith. He had messed with his ministry. He had messed, but God offered mercy. Amen? Therefore, even after we mess, there is mercy. Can we say after we mess, there is mercy? By the grace of God. Praise be to God. Therefore, we have been called to this new year for new responsibility, new opportunity. But we have to change some of our mindsets and so on. Therefore, in Luke, we are being reminded that divai inahitaji a new wine skin. New year, new wine skin. Tuko mwaka mpya. Hebu niseme hivi, wakati mizabibu inavunwa, hayo matunda ya mizabibu inahitaji kufanyiwa fermentation ili wine iwe ripe. But you cannot put new wine in old wine skin. Maana hiyo old wine skin ama hiyo chupa ambayo imezeeka inaitwa hiyo viriba, old wine skin. Wine skin hiyo viriba ikiwekwa new wine, new wine will always ferment, expand, increase in size, na kama viriba ni mzee, it has no elasticity. Hello. It will explode. I admire the intelligence of God. Unajua Mungu alipea akina dada a very smart body, a very updated body system. Maana akiwa mjamzito anaendelea kupata nafasi ya mtoto. For 9 months mtoto anakuwa katika tumbo ya mama. Are we together? Because the womb is elastic. So that is what happens when wine is expanding or fermenting, it expands. So as a mother accommodates a baby inside, that's how the new wineskin should be ability to expand, elasticity. So ukiweka new wine in all wineskin yenye haina nguvu ya kuexpand, it will burst. You lose the wine, you lose wineskin, you lose everything, the profits and everything. Therefore, we need to have new wineskin for the new wine. Let me highlight this.
Do we mean by new wine? It means we need to have a fresh move for the new year. Fresh move. We need to have new season of grace. New wine means new season of grace. God has given us new grace for the new year. Then we have to have fresh revelation. Fresh revelation. What is God telling us? Then we need to have fresh anointing. Fresh anointing for the new year. Therefore, we need to have a fresh move, fresh season, a fresh revelation, and a fresh anointing. That is what we mean by new wine. May God help us to occupy our space spiritually. May God give us the grace. Ili tuweze kupokea. Let us tap divine anointing, divine move, divine refreshing, so that we may be able to move in the new year. What are the problems of the old wine skin? Old wine skin. Viriba hizi kuukuu, shida zake ni nini? One, ina represent old mindset. Old mindset. Old mindset. Yaani mtazamo wa zamani, mtazamo wa kale, mtazamo uliopitwa na wakati. Tuko pamoja? Kama hii CBC ama CBE. Sasa unajua sasa kuna shida wale ambao tulisoma ile tulikuwa tunasema 844 system, lakini sisi tulikuwa kule mbeleni ile tulikuwa tunasema KCE, KC, KCPE. Sasa tukakuja 844, KCPE, KCSE. Sasa tuko CB. Hiyo mambo inatuchanganya. Kwa sababu wanachanganywa kama mimi, hiyo mambo haijakuwa rahisi. Tuko pamoja. But we need to move with the seasons. Amen. Wewe kusema hapana, sisi tunajua 844 na wewe ni mzazi. Mimi ni pastor. Lazima nijaribu kujua kuna junior school, kuna senior school, kuna CBE, kuna ile KISEA, KPSEA, hiyo yote lazima nijaribu kung'ang'ana. Hiyo yote. Kama nimeongeza ingine usijali, lakini kuna KJSEA, KPSEA, kuna nini nyingine? KIREA. Na ile ya special, kuna special ni KIREA ya special education. Hata kuna special. Hiyo yote lazima tung'ang'ane because we are in a new move. Therefore we have to change the old mindset. Are we together? Even in the church, even in the family, let us do away with the old mindset. Maana tutabaki nyuma. Tutabaki nyuma if we don't move with the seasons. Number two, the old wine skin represent a hardened heart. A hardened heart. Yaani moyo wa mawe. Hardened heart. Moyo mgumu. Ngoro nyũmũ. He twendaga na rwĩga rwĩmbo rũu nĩ rwega tiga rĩu tũtinaga Gĩkũyũ kĩingĩ. Ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, ndĩ mũtharaba-inĩ ndahoya, ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, henjaga nginya ũ, inai inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki, inai hosana, inai hosana, hosana. Sasa kuna siku najiuliza ni mũtharaba-inĩ ũhehenje, niko kwa msalaba Mungu, yani univunjavunje, unikoroge vizuri, no kuhehenjwo. Halo, ni mũtharaba-inĩ kweli, but are we willing to be softened, to be molded? Eh? Tuko tayari? So when the new mindset need to appear. So we move away from hardened heart. Number three, old wine skin represent religious pride. Religious pride. Yani religious pride ni kiburi ya kiroho. Religious pride. Mimi siambiwi, nimefika, najua. Nobody can teach me, nobody can advise, nobody can counsel me. Mimi niko sawa. Kuna siku mzee mmoja alikuwa anaitwa Atangalo. A very funny name, eh? Rafiki yangu alikuwa Deacon Atangalo. Sijui kama mnasikia kama hiyo jina, labda sio not famous Atangalo. Aliniambia hivi, kuna siku moja Mchungaji wa ng'ombe akauza ng'ombe kwa busha. Sasa kuna tick. Tick ni ile kitu kwa Kiswahili sijui ni nini hiyo tick inakaa kwa ng'ombe. Ilikuwa imeingia kwa sikio. Tuko pamoja? Boha, tick inaingia, kupe inaingia kwa sikio. Kuna bird, kanyoni. Ndege kidogo anachunga ng'ombe, anakaa na ng'ombe, akaona ng'ombe imenunuliwa na mchinjaji, inaenda kichinjio. Na maana huyu ndege ni rafiki wa tick, hiyo kupe, akamwambia hiyo kupe, hapa kuna hatari. Kuna hatari. Kimbia utoke kwa sikio, hata kama unanyonya damu unaenda kukufa. Huyu ni mchinjaji, hana huruma, unaenda kifo. Unaenda kukufa. Huyu tick maana ananyonya, ako comfort zone, hakutoka. Huyu kanyoni alikuwa anaitwa Thieri. Thieri alikuwa anamwambia, toka, toka, kifo kinakaribia, toka, toka, uko karibu kufika kichinjio, toka, toka. Huyu kupe hakutoka. Kwa hivyo ng'ombe ikapelekwa kichinjio, ikakatwa, ikachinjwa, kichwa kikachukuliwa, kikapelekwa kwa moto, nĩgetha kũringaringa mũtwe. Kupe alikufa, angali anaambiwa, angali anashauriwa. Spiritual pride. Can we say spiritual pride? Mungu atusaidie. Old wine skin ina represent religious pride. Number 3, kuna dependence on past experience, past victory na past glory. Old wine skin ina represent past glory, past victories. Yani nilipigana, mimi wanajua tu nilipigana, nilikuwa naomba, they know me as a intercessor, wanajua mimi ni mhubiri, wanajua mimi naweza, mimi naweza. Yani they are living in the past. So old wine skin is living in the past glory, forgetting the battle is still raging. Remember, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. So I want to ask us, how do we resist change? We resist change by being stubborn, yani kukataa kusikia, kukataa kushauriwa. We don't want to be challenged or to be advised or to be encouraged. New wine skin. Let us wind up by saying, what do we need to know? We need to have the new wine skin in the new year. New wine skin for the new year. What do we need to do? We need to have teachable spirit. Moyo ambao unanyenyekea. Teachable spirit. Moyo ambao unakubali kufundishwa na mafundisho. Number 2, we need to have renewed thinking. Paradigm shift in our thinking. Renewed thinking. Number 3, we need to have obedient faith. Obedient faith. Imani ambayo inatii. Na tukifanya hiyo, Bwana Mungu atatusaidia. With the new wine skin for the new year. With the new wine for the new year. Therefore, what do we need to do? One, we need to repent of whatever we have been doing, like David. Alijificha chini ya maji badala ya kutubu na kurudi katika vita. He didn't need to repent. Therefore, let us repent our past failures, weaknesses. Let us repent our former misdeeds, and God is faithful. Let us repent and come back to the ministry. Number 2, we need to seek renewal. Renewal of our minds. Let us renew our minds. Romans 12 says, be renewed, be transformed by the renewal of your minds. Let us seek renewal for the new year. We need more grace for the new year. Number 3, we need to be responsible. Let us be responsible as we serve God. Let us be responsible for our own spiritual growth, our families, our church, even our nation. Let us be responsible in our areas of ministry. Number 4, in terms of relationships, let us work together to enhance our relationships, interpersonal relationships. Let us work together to renew our personal relationships for the glory of God. Therefore, we need to be humble enough as we embrace the new wineskin. Mungu atusaidie jameni. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Almighty God, we are grateful this morning for this message.
A new year comes with opportunities. It comes with new challenges. The new year comes with new anointing. It comes with new burdens. It comes with new grace. And therefore, God, we pray that you may walk with us, because without you, God, we can do nothing. Tunanyenyekea kwako ili Mungu tuhurumie. We cannot do without you. Therefore, God, we are praying for your divine favor, divine visitation. Give us a mind that can be able to repent and to reconcile and even to seek a better relationship with you, better relationship with others, better relationship with our family members, and even in the community that we serve. May God take control. May you, God, take charge. May you, God, take preeminence in this year. That whatever God we do will bring glory and honor to your holy name. We pray that you may give us a spirit that is broken before you, a spirit that is contrite before you, a spirit that is ready and willing to be transformed by you for your own glory. We pray for new grace, we pray for fresh anointing, we pray for new favor for the new year. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu awabariki na atende mema. Broken but shining. Please continue to shine despite where you have been broken. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you.